Usiku wa kuamkia leo, mrembo mwigizaji Salma Jabu almaarufu kama Nisha amezindua nyumba yake aliyojenga maeneo ya Goba, Dar es Salaam, iliyomgharimu pesa ndefu zaidi ya milioni 100, ambayo anasema ilikuwa nyumba ya ndoto zake, au sio? Nisha amesema hayo kwa kushare picha za nyumba hiyo mpya ambayo amejenga Goba, Dar es Salaam na kusindikiza na caption hii, na nukuu: kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mno kwa zawadi hii alionipa maishani mwangu. Pengine ni ndogo kwa wengine ila kwangu ni kubwa mno. Kukatisha na kusimamisha baadhi ya vitu ili ndoto zako zitimie haikuwa kazi ndogo kabisa. Nilipoteza marafiki, baadhi ya mashabiki na kadhalika nilipoamua kujitoa kwenye spotlight na kuishi maisha ya halisi na kufocus kwenye future yangu. Nyumba yangu ilikuwa ni zawadi ya birthday yangu, ila Mwenyezi Mungu akapanga leo ndo iwe zawadi yangu. Naomba wote mnaotafuta kwa jasho msichoke kupambana. Mungu ni wa kwetu sote na anasikia sala zetu. Asanteni mashabiki zangu, familia yangu, rafiki zangu. Asanteni mashabiki zangu, familia yangu, rafiki zangu, media zote kubwa kuliko wateja zangu at Nisha's Wedding kwa kuniwezesha kufanikisha hili. Hashtag alhamdulillah. Yes, hayo ndio maneno ya mrembo Nisha's Baby baada ya kuzindua mjengo wake mpya huko maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam. So ni hatua kubwa sana kwa mrembo Nisha kuweza kujenga nyumba hiyo yenye thamani ndefu ya shilingi milioni 100 ambayo ni pesa ndefu ya Tanzania. Nisha anasema kuwa wasanii wengi wana fake, so inawagharimu pia wakati wanapanga nini na wanapoteza vitu vingi sana. Na Nisha yeye anasema kuwa yeye anashukuru Mungu kwa hatua ile kubwa ambayo amepiga. Wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Mshusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Sana out. Aye.